Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya Majilio, na hii ndiyo Dominika ya mwisho ili tuweze kuanza kipindi cha Noeli ama kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na hii Dominika inazidi kutuambia kwamba tutengeneze hekalu ya mioyo yetu, tutengeneze mioyo yetu ndiposa iweze kumpendeza Mungu. Na ile neema ambayo tunaiomba kwa leo ni kwamba Mungu atujalie nguvu zake tutengeneze mioyo yetu kama vile Daudi alivyotamani kumtengenezea Mungu nyumba, ndivyo hivyo na sisi tunaalikwa ili tutengeneze mioyo yetu, kwa sababu maana Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Kama basi tutatengeneza mioyo yetu, huyu Emanueli atakaa wapi? Kama tutachukua kama vile Paulo alivyosema, mioyo yetu iweze kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, basi huyu Roho atakuja kutoa wapi? Lazima tuombe neema za Mungu. Mungu atujalie neema zake aweze kukaa ndani ya maisha yetu, tuweze kupata nafasi ya kuandaa mioyo yetu. Andaa familia yako, andaa mawazo yako, andaa jinsi unavyoongea, ndiposa huyu Mungu aweze kupata nafasi katika maisha yako. Ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu pamoja na familia yako, ni Mungu pamoja na kazi zako, ni Mungu pamoja na watoto wako na mke wako na mume wako, ni Mungu katika ulimwengu mzima. Na katika somo letu la kwanza ni somo katika waraka wa pili wa Samueli sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5, ya 8 hadi 11 na 16. Na katika somo hili tunaona Daudi anataka kutengenezea Mungu hekalu. Yeye anasema kwamba anakaa katika nyumba nzuri ambayo inapendeza, lakini Mungu anakaa katika mapasia. Yeye anakaa katika nyumba ya mierezi. Lakini tunaambiwa kwamba hata huyu Daudi ingawa alikuwa anatamani sana kumtengenezea Mungu nyumba kupitia kwa nabii nadhani angewe kufanya hivyo. Mtoto wake Solomoni ndio alikuja mwishoni kujenga hii nyumba. Labda Samuel Daudi aliona vile Mungu alimwezesha akaweza kushinda vita, akaweza kufanya makubwa, akaweza kuunganisha wana wa Israeli. Lakini kwa sababu hiyo Mungu anamwambia kwamba ile nyumba ambayo atajenga ni kwamba wana wa Israeli wataunganika pamoja na huo ufalme hautaisha. Daudi alikuwa na wazo zuri, lakini Mungu akambarikia zaidi. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba sisi katika maisha yetu, wakati ambao tunataka kufanyia Mungu jambo jema, naye Mungu anatubariki alafu anatusidishia. Daudi alikuwa anataka kutengeneza nyumba, lakini Mungu akajenga hiyo nyumba katika familia yake. Wakati ambao unataka kufanyia Mungu kitu kizuri, Mungu atazidisha huo uzuri wako. Wakati ambao unataka kusaidia watu wengine, Mungu atakusaidia, atakubariki uweze kuwasaidia zaidi. Wakati ambao unataka pia kuongoza watu katika maisha ya ndoa, neema za Mungu zitakuongoza na ndio zitafanya hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yako ni mazuri. Lakini kama uko na mawazo mabaya, hakuna siku moja Mungu atakusaidia uweze kutimiliza hayo mawazo yako mabaya. Ni lazima ufanye kizuri ndio Mungu aweze kukubariki. Na hivyo hivyo, kwa sababu naye huyu Daudi alikuwa na nia nzuri ya kujenga nyumba, tunaambiwa kwamba huyu kama si tutafanya kama vile Daudi alivyofanya, basi mioyo yetu tuiboreshe. Kwa kweli wewe unatamani kutengenezea Mungu nyumba katika moyo wako? Kwa kweli wewe unatamani kutengenezea Mungu nyumba katika familia yako? Kwa sababu unataka basi hivyo unataka kutengeneza nafasi katika ndoa yako ndio Mungu aweze kukaa pale. Kwa hivyo tunaweza kuwa na tamaa ya vitu vingi, lakini kile cha maana ni uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Je, kwa kweli wewe ni nyumba gani ambayo umemtengenezea Mungu? Unaweza kuwa na nyumba kubwa, saa hizi unaweza kuwa unalala nyumba kubwa. Unaweza kuwa unalala sehemu ambao kuna usalama. Unaweza kuwa unalala sehemu ambao kila mtu anatamani. Lakini hebu jiulize, huyo moyo wako Mtu anaweza kuutamani jinsi ulivyo. Kwa kweli wewe vile unavyokaa katika nyumba nzuri na unavyokaa kwa starehe, yule Mungu ambaye amekuumbia na akakupatiza nguvu ako na nafasi katika hiyo nyumba ambayo umejenga, ako na nafasi katika maisha yako, ako na nafasi katika familia yako. Hayo ndio mawazo na ama maswali tunapaswa kuwa tunawazia ya kwamba je, kama vile tunavyokaa kwa starehe katika nyumba zetu, Mungu anaweza kaa na starehe hivyo katika moyo wako? Mungu anaweza kaa kwa starehe hivyo katika mazingira yale ambayo unayaishi? Basi ni mwaliko ndio huu ya kwamba tuboreshe mioyo yetu, tuboreshe ndoa zetu, Mungu apate nafasi, tuboreshe maisha yetu ya kiroho, tuboreshe maisha yetu ya imani, tuboreshe hekalu la Roho Mtakatifu ambao tumejaliwa katika maisha yetu. Sasa hapo ndio tunasema kwamba Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakaa sehemu ambayo ni chafu. Mungu atakaa katika familia yako kama kuna vita, kuna ugomvi, hakuna uelewano. Mungu atakaa katika ndoa yako kama hakuna uaminifu, kama saa zote ni vikwazo hapa na pale. Ni lazima ukae vizuri ndio Mungu aweze kupata nafasi katika hiyo familia yako. Na hiyo ndiyo maana ya hii sherehe ambayo tunaienzi ya kwamba ni Mungu pamoja nasi. Na katika Injili ya leo inatoka mwinjili Luka sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Ni kwa njia ya Bikira Maria tunapata neema za Mungu. Mungu akatoa mwili akakaa na sisi. Na huyu Bikira Maria hivyo hivyo akakumbeba Yesu, ili alimbeba kama nyumba. Na ndio sababu tunasema Bikira Maria ndiyo tabanakoli ambapo katika tumbo lake Yesu Kristo aliweza kukaa. Kwa hivyo hiyo ni nyumba ambayo huyu Yesu alikaa vizuri na akaweza kuzaliwa vizuri. Basi hekalu limebadilika hapa, sio ile ya nje ambayo Daudi alikuwa anaijenga, lakini inakuwa mwili wake. Hekalu ikawa mwili wa huyu Bikira Maria. Na kama nilivyosema, Imanueli, Mungu pamoja nasi, ni Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu, ni Mungu ambaye anajenga makao nyumba katika mioyo yetu. Basi tusome kutoka kwa Bikira Maria kumbeba Yesu Kristo ndani ya maisha yake, na akakaa ndani na sisi tukawa pamoja naye. Basi ndiyo maana ya kuandaa maisha ya mioyo yetu ili iweze kumpendeza Mungu. Na kama tutafanya hivyo, inamaanisha kwamba mtazamo wa maisha yetu ni lazima ubadilike. Masia atakapokuja kwetu anatubadilisha. Masia wakati ambao anakuja kwetu anabadilisha ndoa yako inakuwa bora zaidi, anabadilisha kazi yako inakuwa na mapato, anakubadilisha katika ugonjwa unakuwa na afya. Kwa nini anatubadilisha? Kwa sababu yote kwa Mungu yanawezekana. Huyu Elisabeti kama vile Maria alivyokuwa, walikuwa wanadhania mambo yawezekani. Huyu Elisabeti hawezi kupata mtoto kwa sababu alikuwa amezeeka. Huyu Maria alikuwa anadhania kwamba hawezi kupata mtoto kwa sababu hakuwa anamjua mume. Lakini tunaambia kwamba yote kwa Mungu yanawezekana. Na kama vile iliwezekana kwa Elizabeth na Mariamu, itawezekana kwako. Unaweza kuwa na shida ya kazi, mtumainie Mungu ya kwamba utapata hiyo kazi. Unaweza kuwa umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, umeomba, umetiliwa na hujakuwa mgonjwa, hujapona. Jua Mungu yupo, atabadilisha ugonjwa wako. Unaweza kuwa ndoa yako iko na masaibu na shida, ng'ang'ania kwa Mungu kwa sababu yeye ataweza kuboreshea hiyo ndoa yako. Unaweza kuwa una imani, hata hivyo unaweza kuwa hujaolewa ama hujaoa, unadhania kwamba haiwezekani, lakini tunajua kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu alikuumba na mpango. Alikuumba akijua kile ambacho unapaswa kukifanya. Alikuumba akijua yale ambayo ni mazuri kwako. Kwa hivyo jua kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Usiseme haiwezekani, hauwezi kupata kazi, hauwezi kuwa mgonjwa, hauwezi, watoto wako hawezi soma, wewe mwenyewe hauwezi kupata kazi nzuri. Hapana.
Mtegemee Mungu kwa sababu yote kwa Mungu yanawezekana. Na huyu Mungu kwa sababu ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, hawezi kuja kwetu alafu atuachie mahangaiko. Ni lazima wakati ambao anakuja kwetu aweze kutuboresha na aweze kutuinua katika kila hatua. Na ndio sababu tunasema kwamba katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya 25 hadi 27, pale mwishoni anatuambia kwamba yeye ndiye mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Hakuna mwingine ambaye ako na hekima ya kuboresha maisha yako ama ya kufanya mambo yote yawezekane, ni Mungu peke yake, na yeye ako na utukufu, nguvu zote na enzi zinatoka kwake. Kwa hivyo ndio sababu msaburi leo anatuambia kwamba fadhili za Bwana nitaziimba milele. Imba fadhila za Mungu katika maisha yako. Imba uzuri wa Mungu katika maisha yako. Imba baraka za Mungu katika ndoa yako. Imba uzuri wa Mungu katika watoto wako. Na hivyo chote ambacho unakitamani kutoka kwa Mungu kitaweza kutendeka. Ndugu zangu, tubadilike, tutengeneze mioyo yetu iweze kuwa hekalu la Roho Mtakatifu ambayo inampendeza Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba, tunakushukuru kwa neema zako ambazo unatujalia. Tumekaribia kuzaliwa kwako, tunaomba utupatie neema tuweze kusafisha mioyo yetu iweze kuwa hekalu inayokupendeza. Tusiweze kukata tamaa kwa sababu ya zile changamoto ambazo tunazipata, lakini tujue kwako mambo yote yanawezekana. Natuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.